Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ziada na rehma na amani za Mungu zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, mama zangu, ndugu zangu, kaka zangu, ndugu zangu wanadini wenzangu, mashekh pamoja na waalimu na wanaharakati wote ambao wanaopatikana Burundi na mpaka nje ya Burundi. Ujumbe wangu ni huu kama kiongozi wa Al Huda TV Burundi. Ujumbe wangu kama kiongozi mwanaharakati katika nchi yangu ya Burundi. Natamani sana na nitafurahi sana ujumbe huu ukawaguse wote ambao wana mapenzi na Uislamu. Ujumbe huu ukawaguse wote ambao wana ndoto na fikra za kuendeleza Uislamu katika nchi yetu ya Burundi. Naitumia tarehe ya leo ya tarehe 5 za mwezi wa 12. Nina imani sana kuna wengi ambao wanaonisapoti katika harakati zangu. Nina imani sana kuna wengi ambao wanaijua historia yangu na nilishawahi kuielezea kwa namna nilivyoanza harakati zangu nikiwa bado kijana mdogo, lakini nikiwa nimetoka katika upande wa Kikristo. Nikimaanisha upande wa Kikristo, baba yangu na mpaka anafariki, kaburi lake nimelishuhudia kwa namna wamemweka msalaba. Alikuwa ni Mkatolika na mimi nimetoka katika kanisa la Ukatolika. Lakini lengo sio kuelezea huko, lengo natamani sana niguse nyoyo za wale ambao wana ndoto ya kutoa ushauri katika mengi. Mwaka huu tunaelekea kuumaliza mwaka 2024. Ni mwaka ambao nimekutana na changamoto nyingi sana. Mwaka 2023, mwaka 2024 nimeweza kufanya ajali ambayo ilikuwa nzito sana. Pengine leo kama tuko tunazungumza ningelikuwa niko kaburini. Ukitazama namna gisi gari ilivyobinuka, ukiangalia hao ndugu zetu wa milimani wametusaidia kuinyanyua gari na kuweza kuitoa. Kwa kweli ukitazama kipicha, ninao nafasi ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunipatia nafasi nyingine ya kuendelea kuishi na kuendelea kuifanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo langu la kwanza ni waombeni radhi kwa wote ambao naweza kuwa nimewakosea kwa namna moja wala nyingine, kwa sababu miaka miwili, mwaka mmoja si jambo rahisi. Kuna wale ambao tunaweza kuwa tulipapuzana, kuna wale ambao pengine kwa namna moja wala nyingine kama ubinadamu wanaweza pia wakanisamehe, na mimi wale ambao nimewakosea na wao pia mimi naweza nikawasamehe, kwa sababu nafasi yetu katika hii dunia ni chache sana, isipokuwa tunaelekea sote kwa Mola wetu. Mungu atujalie mwisho uliokuwa mwema. Lakini ikiwa na maana kwamba licha ya ajali, ni mwaka ambao nilikutana na changamoto nyingi sana ambazo zimenifanya nikate tamaa, zimenifanya nione uzito sana katika kufanya hii kazi ya da'wa, sababu baada ya kutoka katika mihadhara nimekuwa nao sana akina Maalim Ismaili Isa na wengine sana, lakini nilivyoingia katika ulimwengu huyu wa harakati, nimekutana na mashekhe ambao, nimekutana na walimu ambao hawakufurahishwa pia na ujio wangu wa ufanyaji kazi. Lakini namshukuru Mungu kwamba yule ambaye Mungu amemuinua si rahisi sana mtu kuweza kumshusha. Namuomba Mungu pia kwa wote ambao wako pamoja na mimi, ambao wanaendelea kuniunga nguvu na kunitia support. Nikiwa na maana kwamba mwaka huyo 2023, mwaka 2024 nina mengi ambayo nimeyafanya katika nchi yangu ya Burundi. Kwa hiyo Al Huda hatutakuwa na harakati kuanzia sasa. Natangaza rasmi kwamba Al Huda TV Burundi hatutakuwa na harakati kuanzia sasa mpaka mwezi wa kwanza kabisa ndio tutakuwa tuko na harakati mbalimbali. Kwa hiyo endapo kama tutaonekana katika matukio yote ya kijamii, basi tutalazimika yawe matukio ya kidharura, lakini Al Huda TV katika hii siku ya leo tutakuwa tumefungia hapa. Lakini naomba ushauri wako sehemu ambapo pengine nimekosea, unaweza ukaniambia, lakini lile ambalo umependezwa nalo, ambalo mimi ninalifanya katika nchi yangu ya Burundi, lile ambalo linakufurahisha ambalo nalifanya katika nchi yetu ya Burundi, ni mangapi ambayo ungetamani niongeze katika utendaji kazi, lakini na ni mangapi ambayo ungetamani nipunguze. Mwaka huyo 2024 nimejitahidi kupita na kutumikia sana milimani. Alhamdulillah, lengo ni kuwashukuru wale ambao nilikuwa nikiwaambia kwamba kuna Waislamu ambao vijijini wana shida ya chakula, vitabu vya dini, Ukiona hapo, ni msikiti ambao ndugu zetu wanasalia hemo, hali yao ni ngumu sana, lakini nimefika na kuweza kuwakabidhi masafu takriban zaidi ya masafu 100, lengo Qur'ani ya Mungu waweze kuisoma. Lakini sikuishia hapo, niliweza kuhakikisha nimeenda katika kijiji kingine ambacho zaidi ya watu 200 nimewapelekea chakula, zaidi ya watu 200 nimewatia moyo ili kuwaonesha kwamba Uislamu ni dini ya kuweza kusaidizana baina yetu. Na alhamdulillah nafasi ilikuwa nzuri na wameendelea pia kuutumikia Uislamu. Lakini vyote siwezi nikavikamilisha pasina nguvu ya sadaka yako. Mmeniamini, mmenipa sadaka zenu takriban zaidi ya miaka miwili mitatu. Nikuombeni sana namna gisi mnavyoniamini na namna gisi mnavyojitoa kwangu. Kwa kweli nitatamani pia kupitia nambari hizo za WhatsApp unaweza ukanipatia ushauri wako, Hamza hapa ulipatia, Hamza hapa umekosea. Lakini katika kuweza kumalizia ni hili kwamba na la nguvu sana. Ndugu zangu, Qur'ani ndiyo nuru ya maisha yetu. Nilivyoleta wazo la kuanzisha madrasa ya Al Huda, nimeanzia Bujumbura. Ukitazama video clip hii, nilikuwa na watoto wengi sana, lakini tulikuwa hatuna sehemu ya kusomea, kiasi kwamba mpaka kwa wingi wa watoto na wabeba barabarani pale, naanza kuwasomeshea barabarani. Lakini sikukatika moyo kwa sababu nilikuwa na nia kwa ajili ya vyote navifanya ni kwa ajili ya Mola wangu. Kwa kweli nimeamini kwamba ukifanya jambo kwa ikhlasi, kwa kutegemea malipo kwa Mungu, ni lazima utafaulu. Ndio maana unaona watoto wakiwa barabarani, lakini Mungu sio Asumani wala sio Huseni, aliweza kunifanikishia na kuweza kuitengeneza ndoto iliyokuwa kubwa sana. Asante Mola wangu, umetuinua na umetupa daraja iliyokuwa kubwa sana. Umeilinda Qur'ani Mola wangu, umewalinda ndugu zangu Waislamu ambao wanaendelea pia kunisapoti. Tumeleta madrasa yetu ambayo hayo namna unavyoona. Amekuja Sheikh Nurdin Kishki amewaona, lakini kabla ya Kishki nadhani umeona namna tulivyokuwa mwanzo na namna gisi unavyoona watoto. Mpaka leo ninavyozungumza tarehe 5 mwezi wa 12 2024, nina watoto 184 ambao wako chini ya madrasa na katika ofisi yetu. Lakini mwisho kabisa katika ndoto yetu ambayo tunaendelea kuikamilisha ni kuweza kuhakikisha tunaijenga interna. Kupitia wewe tunaweza tukafanikisha. Kama yote haya nimeyaeleza, nimeyafanikisha kwanza na yafanya haya nikimkusudia ni Mola wangu ndo hatua ya kwanza, kwa sababu Mungu ndo ataniunganisha na wewe. Siwezi nikawaridhisha watu wote, lakini wale ambao wanaona kile ambacho ninachokifanya, mimi niwaite kwamba tusafiri kwa pamoja kabla roho zetu hizi hapa hazijatoka na kutangulia kaburini. Gihanga tuko tunajenga interna, lengo tuwasomeshe waingia dini, lengo watoto mayatima, lengo ndugu zetu ambao wako pembezoni pale waendelee kufaidika kupitia nguvu ya sadaka na mchango mkubwa ambao tunaufanya katika nchi yetu ya Burundi. Mimi leo niitumie fursa hiyo kwamba naendelea kukariri neno langu kwamba naomba ushauri wako sasa kupitia kazi ambazo nilizozifanya pale ambapo uliponijua, pale ambapo uliponifahamu. Kupitia Al Huda TV Burundi tulifanya vipindi na mashekhe mbalimbali, akiwemo shekhe wetu Hamza Mansur. Alikuwa ni mmoja katika watu wa ndoto zangu sana. Nilikuwa namuona katika channel mbalimbali, lakini nilipopata nafasi ya kufanya naye vipindi, lakini Al Huda TV Burundi tumesimama katika nafasi kubwa sana. Nikisoma komenti za wengi wanasema kwa nini hatuna watangazaji wa Kirundi. Nikisoma komenti za wengi wanasema kwa nini Hamza Mahane wewe ndo mtangazaji. Mimi nitumie wito kwa vijana ambao wana nia kama ya kwangu, waje wachukue nafasi ambapo wanaona kwamba wao wanaweza, ni kwa ajili ya kuutumikia Uislamu. Tukimkusudia Mola wetu tutafaulu. Lakini kama tukimkusudia kwamba tuje tufanye, tuonekane, tupate umaarufu, tushindane na watu, hatuwezi tukafaulu. Una uwezo wa kututangazia Kiswahili, una uwezo wa kututangazia Kirundi. Mwaka 2025 insha Allah tunakuomba njooni sasa. Ndugu zetu, tuna shida ya vifaa vya kamera. Alhamdulillah, kamera ambayo tuko nayo tumeitumikisha zaidi ya miaka mingi sana, lakini tuna shida ya kubadilisha mifumo ya utendaji kazi, kamera, laptop, simu kidogo za kisasa, microphone za kamera. Una uwezo pia wa kuvileta, ni kwa ajili tuje tuutangaze Uislamu. Nikuombe nisaidie ndugu yangu katika kimoja ambacho nilichokisema. Gharama ya kamera moja ambayo nimeenda kuuliza kamera ya kisasa, wameniomba milioni 3, ambayo ni kamera nzuri sana, na nimeiona hii kwamba anaitumia Nurdin Kishki. Kwa hiyo ni kamera milioni 3 sana franga za Burundi.
Nikuombe sana ndugu zangu ambao mko South Africa, ndugu zangu ambao mko Dubai na pamoja na sehemu zingine zote, tunao nafasi pia kuendelea kuutumikia Uislamu. Lote yote ambayo ninayafanya na ukusudia Uislamu. Na we ni tajiri, Mungu amekupatia uwezo, na we ni tajiri, Mungu amekupatia mali. Mimi nikuombe uhamasike katika ndoto tuliokuwa nao mwaka 2025. Tuna ndoto kubwa sana ya kuhakikisha kwamba mama zetu wanakuwa nguvu moja, ya kuhakikisha kwamba dada zetu wanakuwa nguvu moja, ya kuhakikisha kwamba tunaendelea kuutumikia Uislamu. Lakini mwaka 2025 tutatumikia sana milimani inshallah, kama Mungu atatuazima uhai, nguvu zetu tutazielekeza. Na shida sana niwezi kukusanya zaidi ya vitabu vya dini ambao ni masafu kama 200 hivyo. Masafu 200, na ukiangalia masafu moja gharama yake ni franga 5000. Lakini kama wewe una uwezo wa kutuuzia, ndugu zangu wa Dubai wameniambia kwamba wao wana uwezo pia wa kutukabidhi hivyo vitabu, lakini wamenipa sharti moja tu, ni lazima niende Dubai kwa ajili ya kwenda kuvifata vitabu hivyo na kuweza kutia nguvu za pamoja. Unaweza ukatulipia usafiri, lengo letu tukalete hivi vitabu Dubai kupitia nguvu za Waislamu ambao wako pale. Tunaweza tukafanikisha tiketi ya ndege, ni hela ndogo sana. Nguvu, mimi na imani kwamba kwa Waislamu ambao wana mapenzi na Uislamu ni jambo lidogo sana. Ni haya machache ambayo nimetamani kuyazungumza katika usiku huu wa leo chini ya ofisi yenu ya Al Huda TV Burundi. Lakini yote haya yawezi yakafanikiwa pasina kuwa na nguvu kubwa ya watu ambao wamehakikisha kwamba Al Huda TV Burundi inafika nafasi yake iliyokuwa kubwa sana. Niwashukuru sana wa kameramani ambao wamejitahidi kutoa nguvu zao, muda wao kuhakikisha kwamba kazi zote zinakuwa kubwa sana. Shukrani sana kwako Nurzaji. Mungu akubarikie katika mengi ambayo umejitahidi sana kutupa cover, umejitahidi sana kutufanyia vitu ambavyo ni vizuri kwa niaba ya Waislamu. Lakini yupo kaka yetu Bwana Mauzo, na yeye amehakikisha kwamba amesaminisha uwepo wa kile ambacho tunachokifanya kama kameramani wetu kwa kutia nguvu za pamoja. Ali Daudi na ni moja katika watu muhimu sana katika maisha yetu, na hilo hatuwezi tukaliacha kulisema kwa nguvu zao zote za hawa ambao niliowatangaza kabisa. Lakini tumesafiri kwa pamoja, tumetia nguvu za pamoja. Uzuri wa Al Huda TV, kila kipindi unachokiona cha Al Huda TV, harakati zote ambazo unazoziona zinaruka katika kupitia mitandao yetu, nyuma yake kuna director pia, lakini nyuma yake kuna master plan ambayo sisi tunamwamini na nimempatia majukumu haya makubwa kutokana na ufanisi wake, utendaji kazi wake. Akiwa kama director wa vipindi vyetu ni Chiza Selepesa. Alhamdulillah, Mungu pia ambarikie katika mengi makubwa ambayo anajitahidi sana kujitoa ili kuhakikisha kwamba jamii inanufaika. Hawezi akasimama Hamza Mahane pasina kuwa nyuma yake kuna kameramani ambayo ndani yake ana utulivu, ambao ndio nimemsema Chiza Selepesa. Lakini wote ambao nimewasema, safari yetu ni moja, tuendelee kuungana, tuendelee kutia nguvu. Ndoto ni moja mwaka 2025 inshallah, kama Mungu atatufikisha, tunakusudia kuipandisha Al Huda FM. Al Huda FM inahitaji nguvu zako, Al Huda FM inahitaji sapoti yako, Al Huda FM inahitaji pia tushirikiane kwa pamoja kwa nguvu na kasi zilizokuwa kubwa sana. Nikushukuru sana we ambaye tumeanza pamoja katika maongezi yangu haya. Namba yangu ni hizo hapo za WhatsApp. Nasubiria maoni yako katika yale ambayo niliyafanya katika kipindi hichi cha miaka miwili, lakini nategemea pia unatamani nipunguze nini mwaka 2025, unatamani niongeze nini mwaka 2005. Mimi nazisoma comment, lakini hapa leo ni tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka 2024. Tunafunga leo kipindi chetu ikiwa kama ni usiku. Mtarudi kutuona katika vipindi mbalimbali vya nguvu kweli kweli mwaka 2025. Mungu atubarikie na ilinde Al Huda TV Burundi. Mimi ni Hamza Mahane.
Al Huda, mwongozo wa jamii.
Al Huda, mwongozo kwa jamii.